أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي خلق الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. صدق الله العلي العظيم.
Ama baada ya kusikiliza Qur'ani ya ufunguzi, sasa nitamkaribisha jaji kiongozi Ukhti Khadija ili mradi aweze kuwasomea mwongozo ambao tutautumia katika kujaji mashindano yetu ya siku ya leo. Faliyatafadhal.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sadaqallahul azim. Uhayyikum bi tahiyyati al-Islam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimesimama kwa niaba ya kuwasomea mwongozo ambao tutakaotumia katika kuhukumia mashindano yetu ya leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwongozo wa kuhukumia mashindano ya kuhifadhi Qur'an tukufu. Qur'ani tukufu ni mwongozo wa Waislamu, na ili mwongozo huu uwe ni wenye kufanya kazi ni lazima ueleweke. Na moja ya njia ya kuielewa Qur'an tukufu ni kuihifadhi. Hivyo basi juhudi zozote za kuhifadhisha Qur'ani tukufu ni moja kati ya mambo yanayopendeza katika sheria. Yafuatayo ni baadhi ya mambo muhimu ya kuchungwa katika kuhukumu mashindano ya kuhifadhi Qur'ani tukufu. Mwanafunzi, msomaji anapokaa kwa ajili ya kuulizwa maswali anakuwa na alama 100. Alama hizo atakuwa anazipunguza yeye mwenyewe kwa kila kosa.
Na mambo yataangaliwa kupitia sehemu kuu tatu ambazo ni hifdhi, ahkami tajwid na sauti. Tukianza katika upande wa hifdhi, namba 1, msomaji akikosea kwa kuruka aya atatajiwa na atakatwa alama 3. Kama atajikosea, ataweza mwenyewe kujikwamua atakatwa alama 1. Namba 2, msomaji akikosea kwa kuruka neno atatajiwa na atakatwa alama 2. Namba 3, msomaji akitajiwa zaidi ya mara 3 mwanzoni mwa swali na akashindwa kuendelea atakatwa swali lote. Namba 4, msomaji akikosea kibwagizo, yaani mwishoni mwa aya samiun alim akasema samiun basir, basi atatajiwa na atakatwa alama 2. Namba 5, msomaji akikosea alama ya dhamiri atatajiwa na atakatwa alama 1. Namba 6, msomaji akikosea shakli, shadda au kiunganishi cha herufi ya fe au wau, fa amma akasema wa amma, atatajiwa na atakatwa alama 1. Namba 7, msomaji akipunguza na kuongeza herufi atatajiwa na atakatwa alama 1. Namba 8, msomaji akikariri aya atakatwa alama 1 kwa kila takriri, kwa kila atakaporudia atakatwa alama 1. Namba 9, msomaji akisita kisito cha wazi na akatajiwa atakatwa alama 2. Akikumbuka mwenyewe atakatwa alama 1. Huo ni katika upande wa hifdhi. Katika upande wa ahkami, namba 1, ahkami za nuni sakin na tanwin na mimu sakin atakatwa alama 1 kwa kila kosa. Namba 2, msomaji anapokosea mada kwa kupunguza au kuzidisha atakatwa alama 1 kwa kila kosa. Namba 3, msomaji akikosea hukumu za re atakatwa alama 1 kwa kila kosa. Namba 4, msomaji akipoteza hukumu za makhariji alhurufi na sifati alhuruf atakatwa alama 1 kwa kila kosa. Namba 5, msomaji akikosea wakfu na ibtidai atakatwa alama 1 kwa kila kosa. Huo ni katika upande wa ahkami tajwid. Upande wa sauti, msomaji anatakiwa kusoma kwa sauti moja katika kila swali, na wala hatotakiwa kuchanganya sauti zaidi ya moja katika kila swali. Katika swali moja, msomaji anatakiwa kusoma kwa sauti yenye kusikika ili majaji wapate kukisikia kile anachokisoma na waweze kukihukumu kwa usahihi zaidi. Na kila kosa litakalojitokeza katika upande wa sauti, msomaji atakatwa alama 1. Huo ni katika upande wa sauti. Mgawanyo wa alama. Mgawanyo wa alama utakuwa kama ifuatavyo. Namba 1, hifdhi itakuwa na alama 60 kwa kila swali. Namba 2, ahkami tajwid zitakuwa na alama 35 kwa kila swali. Namba 3, sauti itakuwa na alama 5 kwa kila swali. Huo ndio mwongozo ambao tutakaotumia katika kuyaendesha mashindano yetu ya leo insha Allah. Baada ya hayo, naomba niwatambulishe majaji wenzangu na kazi zao. Nikianzia upande wangu wa kulia, kuna Ukhti Sabrina, yeye atasimamia katika upande wa mahesabu akishirikiana na Ukhti Khadija Sharif katika upande huo wa mahesabu. Baada yake kutakuwa na Ukhti Rahma pamoja na Ukhti Mayasa Yahya, wao watashirikiana katika upande wa ahkami tajwid. Badala yake kutakuwa na Ukhti Mariam Hamadi akishirikiana na Ukhti Salma, atakuwa wao katika upande wa hifdhi.
Nami pia jaji kiongozi nikishirikiana pamoja na Ukhti Zakia nitakuwa katika upande wa kutoa maswali. Na anayefuatia ni Ukhti Khadija, yeye atakuwa kazi yake ni kurusha maswali kutoka katika kompyuta insha Allah. Hayo ndiyo ambayo tutakayotarajia kuyafanya leo kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunawaomba wasomaji kuwa na utulivu katika pale anapotolewa swali, basi awe ni mwenye kusikiliza ili apate kulisoma kwa vizuri zaidi. Nawatakia kila la kheri, Allah awalipe na awape wepesi katika kusoma kwenu insha Allah. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Hivi sasa tutaanza na kundi la juzuu 1A. Mshiriki akifika hapo atachagua bahasha ataleta hapa. Mshiriki atakayesoma wa kwanza ni Zainab Hassan Msagati mwenye umri wa miaka 35 katika madrasa ya Tarbia. Ajiandae Asmahana Abbas Yusuf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Fi suhufin mukarramah.
في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره، من أي شيء خلقه، من نطفة خلقه فقدره، ثم السبيل يسره، ثم أماته فأقبره، ثم إذا شاء أنشره. كلا لما يقض ما أمره، فلينظر الإنسان إلى طعامه، أنا صببنا الماء صبا، ثم شققنا الأرض شقا، فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا.
Hasbuk. Wama adraka mal qari'ah.
وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي، نار حامية.
Hasbuk.
صدق الله العظيم.
Anayefuata ni Asmahana Abbas Yusuf mwenye umri wa miaka 38 aliyetokea Madrasat Nur Muhammad.
Ajiandae Madina Shari.